Ni kwa mara nyingine tena Alobo Vibes tuko nawe na kipindi chetu hewani kabisa ni Fact of Life, na vipindi vyetu leo kabisa tunavirusha ku mambo fact sana, na tutaangalia swala fulani ambalo lina trend sana kwenye mandoa za watu na ndio zinasababisha ndoa nyingi zivunjike. Ni swala moja tu ambalo unakuta mwanaume ameshaoa, ana mke wake, lakini cha ajabu tunashangaa tena nje ndo ametoka anaenda kufanya nini? Ninapomaanisha kwenda nje sijamaanisha kutoka ndani kwenda nje, hapana. Namaanisha kwenda nje ya ndoa, yani kutafuta michepuko wengine ambao wanaweza kuridhisha haja zao. Je, leo kupitia Fact of Life bwana, nipo na Bimwara na atatuambia zipo sababu zipi, maana na yeye alipitia hapo na alikiri kwamba bwana niliwahi kuwa na mchepuko kwenye ndoa yangu, lakini sitaki niingie kiundani, ila yeye atatufafanulia. Bwana Bimwara, naomba uniambie ni kwa nini kipindi ulikuwa na mke
Yeah. Mm.
ulikuwa na mke lakini nashangaa uliwahi kusema niliwahi kutoka mzee ili kuridhisha haja zangu.
Ndio.
Unajua wanawake wakishaolewa waga tabia zao zile za uchumba waga zinabadilika, zinakuwa ndani mambo mengine kabisa, kwa mazoea sijui unaanza kutukana cha kawaida tu, lakini ukaamua kwenda nje.
Eh.
Unaweza kutuambia ni sababu zipi zikusababisha wewe uende nje?
Yeah, unajua nikutaka kusema ya kwamba unajua katika ndoa kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanakuwa hawajui.
Na
Na nyumba ni siri ya watu wawili.
ni kweli.
Kwa maana chumbani waga kuna mito miwili. Kwa hiyo ile pale ndio waga inabeba siri ya chumbani.
Ya, ni kweli. Sasa nimeipenda hiyo, chumbani kuna mito miwili.
Ya, ndio. Kwa hiyo nikutaka kusema ya kwamba kuchepuka, mwanaume kuchepuka
Na
inategemea na uka. Kwanza kuna kuchepuka kwengine ni kwa uka ya mtu. Yaani mtu kabla hajaoa yalikuwa wanawake wengi sana. Hata akioa yeye pia itakuwa ni wanawake wengi sana.
Ni wanawake wengi na
Inategemea na mtu binafsi. Kuna mtu mwingine anaweza kawa alikuwa anaruka sana kipindi bado hajaoa na akaoa na akatulia, inawezekana.
hajaona wapo
Na anaweza akatulia ndio, ila tena akaja kuchepuka. Inategemea sasa mwanamke ndani ya nyumba anamlea mume wake vipi.
namna gani vipi?
Kuna mambo fulani mwanaume kiasi kwamba anaweza kahitaji zile hitaji zile muhimu zile zinajulikana, yes. Kwa wale ambao wameshaoa wanajua hizo hitaji. Kwa zile hitaji zinaweza kuwa zinahitajika ndani ya ndoa, mwanaume akawa anahitaji, mwanamke anakuwa na
Kwa tendo la ndoa lile labda watu hawaelewi, tuseme tendo la ndoa lile.
tendo lile la ndoa, tendo lile la ndoa kiasi kwamba mwanamke akawa hataki.
Okay. Okay.
Mwanaume anahitaji, mwanamke akawa hataki. Na unajua lile tendo ni kitu ambacho kinasepa sana na akili za mtu na hisia fulani.
Hawataki, ni kweli. Na akili za mtu na brain, okay, na hisia fulani, okay.
Kwa hiyo pale hisia zinapokuja mtu anahitaji, kuna kipindi zile hisia zinaisha. Kwa hiyo inafikia hatua hisia zimekuja, uhitaji wewe, mwanamke anakuwa na ule uwaredi. Ni kusema kwamba wewe ile inakupatia nani, ile kuharibu kisako fulani, unaamua tu kutulia.
Okay. Kisaikolojia na
Inakuja kwa labda hata kesho ikitokea hivyo unaamua kutulia. Siku tatu, siku mbili unajikuta kwa nini sasa hivi?
inakuwaje hivyo?
Ngoja mimi nijaribu kutoka nje. Kuna wale wanaojaribu kutoka nje, akijaribu ndo anajaribu kweli, ndo anatoka kweli.
Okay. Akijaribu ndo amemazima amezamia.
Kwa hiyo hiyo affect inakuja kuwa ndani ya ndoa.
Okay.
Wanawake wanakuwa wanatuharibu sisi akili kiasi kwamba unapojaribu swala ndo unajikuta umejaribu kweli, na pale unapojaribu kweli basi unajikuta unakuwa bwana michepuko.
Moja kwa moja. Na.
Hiyo inakufanya uone unakuwa unachepuka. Sasa hapo nikutaka kusema kwamba kama mimi ilinitokeaga hiyo.
Na.
Ilinitokeaga hiyo kiasi kwamba unajua wanaume tu tunajitahidi kudhibiti haja zetu ya hata kuna kipindi mwanamke naye anaweza kawa kweli naye ni binadamu.
Yes. Okay.
Sio torori kwamba muda wote anafanya kazi nao. Kwa hiyo anaweza kashindwa kuwa na uwaredi. Wewe pale ndo una uwaredi wewe.
Unahitaji.
Kwa hiyo wewe unatakiwa sasa ubalance hisia zako, umeelewa? Ujifunge kiasi kwamba usiende tofauti, kwa sababu naye yule ni binadamu. Mimi nilitokeaga hiyo. Mimi nilishindwa kubalance, ilibidi nitoke.
Sasa kwani wewe hapo umesema wewe na kwa nini ulishindwa kubalance sasa na wewe naona je kuta?
Ndio hivyo, yani hapo ni huo waredi naosema kwamba inatakiwa sisi vijana tuwe na uwaredi, ni baada mimi kuona kile ambacho nilichokionaga katika kuchepuka.
Au aha, kuona kuna hasara kule.
Ndio maana hapo nashauri tu kwamba tuwe na ile subira. Tuwe tunajitahidi, tunasubiri. Mwanamke hata sio kwamba atakunyima leo, kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka wiki kwa hamna. Kwa anatakiwa tu uvute tu subira, kwa sababu mimi nilitokeaga jambo. Mimi nilitokeaga jambo.
Okay. Na tukiangalia mfumo mzima kabisa wa neno ndoa, ambao kitu ambacho kimebeba sema ile neno ndoa ni tendo la ndoa.
Ni tendo la ndoa ndio.
Sio kwamba ni uchapakazi wa ndani, sio kufagia nje, sio kufanyia, lakini tendo la ndoa.
Tendo la ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna ndoa.
Hapo hamna ndoa. Yaani tukizungumzia hivyo, hebu tuangalie upande wa pili sasa. Kwa ile tendo la ndoa. Umeona? Mwanaume kama mwanaume kwa siku analifikiria ile tendo la ndoa zaidi ya mara 10 na mara 20 kwa siku analifikiria. Wakati mwanamke kwa mwiki au mwezi anafikiria mara hii, mara moja, mara mbili. Sasa unajikuta ufikiriaji wao wa mara moja, mara mbili, sisi tunakuwa ni mara 20, mara 40.
Ndio.
Umeona? Sasa kwa mfano ukisema kwamba toa uvumilivu kwa tendo la ndoa lile. Kwa hiyo ukimwomba leo akikunyima vumilia.
Kesho akikunyima vumilia. Sasa inakuwaje hapo kati tukisema kwamba eti mimi nafikiria mara 6 mara 10 kwa siku. Sasa nitavumiliaje siku moja? Sasa nikipitia siku moja nafikiria mara 10, je, siku ya pili nafikiria mara ngapi? Na siku ya pili nafikiria mara ngapi? Kwa unaonaje hapo kati, alafu unashauri watu wawe ready hapo? Unaweza kufanuliaje?
Ya, nikutaka kusema kwamba unajua silaha ya ndoa ni uvumilivu.
Na ni uvumilivu kweli.
Ndo silaha ya ndoa ni uvumilivu.
Na
Ili we ndoa yako ipate kuishi miaka ni uvumilivu.
Na
Bila uvumilivu ndoa haiwezi kaishi miaka.
haiwezi kaishi miaka.
Yaani uvumilivu na upo kwa vitu vingi. Kwa tendo la ndoa, yaani kwenye mazingira tu yale ya ndoa kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa yaani uvumilie.
Yaani neno kwa ndoa. Uwe nayo.
Kiasi kwamba unajua hii kutoka nje ya ndoa inaweza kuharibia ndoa.
Kweli. Ni kweli.
Kwa kutegemea sana mwanamke wa nje. Sawa eh? Alafu kashindwa kutegemea mke wako wa ndani, inaweza kuharibia ndoa. Hiyo itakufanya utakuwa mtu wa kuoaoa au wa kuolewa olewa.
Okay.
Usipokuwa na subira. Kwa hiyo kikubwa nikutaka kusema ya kwamba mwana asilimia kubwa sana mwanaume ndoa anadai kwenye tendo la ndoa. Mimi nahisi itakuwa ni hivyo kwa wengine huko. Kwa maana kwangu initokeaga hiyo.
Na labda ipo.
Mwanaume zaidi sana ndoa anadai sana.
Haipo hiyo ni kawaida kwa maana anaweza kapata leo asubuhi, anataka apate na mchana, apate na jioni na usiku.
Yeah. Sasa ya wewe unatakiwa sasa, kuna vitu ambavyo vyenyewe unaweza ukamfanya wewe mke wako akakukubalia kwa ule muda ambao yeye hajakubali.
Hebu ngoja kwanza kabla sijakupeleka mbali. Hebu tuambie kwanza hivyo vitu, labda mdau na natamani asikie huu udampo bwana alitumia njia gani huyu jamaa?
Unajua sasa so kwamba nipe bana.
Ah, sasa kibabe.
Unaona kitu kama hicho, nipe. Wewe na nini wewe ulifuata nini hapa? Nipe tu. Yaani unataka kama vile kufanya kwa nguvu.
Kumjengea kwa nguvu kama kumbaka.
Sasa hapo lazima mtenda tofauti.
Ah, ni kweli.
Kuna yale maneno fulani yale yalitoka maneno ya chumbani yale.
Na.
Yani jaribu kutumia yale maneno ambayo wangu unatumia na mchepuko wa nje. Kuna maneno fulani mtu anatumiaga pale kwa ustaarabu fulani hivi. Unaona kwa mchepuko unaongea maneno fulani hivi.
Kwa hata kupiga simu kwa mchepuko unajikuta fulani hivi amazing.
Sasa yale maneno fulani amazing ndio unatakiwa ongea na mke wako chumbani. Kiasi kwamba ona mke wangu hivi, ona hivi, ona hivi, ona hivi. Unajua wanawake wanapendaka sana kubembelezwa.
Aha.
Yeah, ukimbembeza mwanamke vizuri hivi, anakupa hata ule muda yenyewe alikuwa bado hajataka, anaona.
Ah, so hebu subiri kwanza. Hebu tuende ngoja kwanza. Unajua wanawake bwana ni kama vile watoto wadogo. Ukimzoeza kila ukitoka unamletea mtoto pipi. Kwa anategemea hata kesho ukimletea pipi, ukitoka utaleta pipi. Japo kwa anashindwa kuelewa kama utafutaji upo tofauti. Kwa riski ya leo sio ya kesho. Sasa ni kama vile wanawake. Wanawake wanaweza kwambia leo kamembeleza kwa staili ile. Unajua sisi wanaume tupendagi ubabe.
Ndio.
Sio wanaume tu yaani tupo different kabisa na wanawake. Kwa leo nakubembeleza, kesho tukubembeleze. Tukubembeleza. Sasa wanawake ukienda kwa mfumo huu ni kama vile mazoea. Na kitu mazoea kwa wanaume hatunaga mzee. Umeona sasa inakuwa kuwaje mzee ili kupata ile tendo, unakuta leo unambembeleza, kesho unambembeleza, tena kesho yake unambembeleza. Kwa hiyo inajikuta kama ni mapenzi ya kubembelezana ndani na ule pale ni mke wako. Na wakati kule alipoenda kufunga ndoa, kama mfunga naye ndoa, naambia bwana tendo la ndoa ndo mfumo mzima ambao umechukua ndoa. Umeona kule ujaenda kuchukua mananili, utakuta mwanamke mwingine anakuambia bwana mimi nimechoka. Sasa umechoka, umenyanyua nanili, umenyanyua simenti au unapiga bodi au unapiga gym. Umeona sasa tuzungumzie swala la nanili la kubembeleza mwanamke. Eh bwana inakuwaje na huyo ni mke wako? Umeona inakuwaje umebembeleza wakati hicho kitu umeimba kwa ajili yake? Umetolea upo radhi utoe milioni 10 kwa ajili ya hicho kitu, inakuwaje upangiwe ndani mzee?
Ya, unajua sawa, nikutaka kusema kwamba hata vyombo hivi tunavyotumia, labda mfano kamera, maiki, TV hizi, radio, ya kuna kipindi unaweza kutumia kwa sana.
Na. Okay.
Kuna kipindi unaona chombo chenyewe kina sizi.
Aha. Mfano sabufu unaweza kupiga sana mziki kutwa nzima, lakini utakuta bezi inakata.
Aha, sana sana unapiga, inafikia kipindi inasizi. Inasizi.
Aha.
Yaani inasizi. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Na nimeelewa msisi ya.
Sasa inaposizi kunatakiwa kitu fulani kwamba upoze kwanza.
Okay.
Upoze kwanza, afu baadaye upige.
Tulie.
Umeelewa vizuri? Sasa nakuja kurudi kwenye point.
Na. Okay.
Wewe unasema kwamba kwa nini wanawake tunakuwa tunawabembeleza?
Na wakati kitu ni cha kwetu sisi, tumetengewa kwa ajili yetu kile.
Umeelewa? Na kati ni kitu cha kwetu sisi. Ndio maana mimi nilisema kwamba inafikia kipindi mwanamke anaweza akatumika, akasizi na yeye akachoka. Umeelewa? Akachoka. Si wanaume tunatofautiana. Umeelewa? Kwa mwingine anataka mchana, sijui asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Yaani baada ya dakika 2, dakika 10, jioni, usiku akistuka, akiamka kwa apige tu.
Sasa kitu kama hichi, yani kitu kama hicho ni kusema kwamba kwa hao wake zetu lazima ndoa zitakuwa zinavurugika sana. Na ndio maana nasema kwamba tunajitahidi kuwa na subira. Kwa sababu naye ni binadamu, sio mashine. Kiasi kwamba hata mashine na sizi, sasa mwanadamu kama mwanadamu kwa nini asichoke na yeye?
Kama ndakuwaje kwani akose kuchoka?
Nikutaka kusema kwamba Kwamba unapoona we mwenyewe umeishi katika ndoa, umeishi na mke wako, labda umechukua miaka 5, 3 mpaka kuendelea huko, kiasi kwamba umeshazoea mke wako, kiasi kwamba ukikoa tu mara moja tu anakuelewa. Inafikia hatua wewe unapokoa tu mara moja mara mbili anakuwa tena hakuelewi, kiasi kwamba wewe unakuwa umeshamjua.
Hakuelewi. Hakuelewi.
Hivi ambavyo mke wangu nimwambia hivi kama vile hajaelewa, sasa hapa inatakiwa nitumie ujanja fulani. Kuna janja fulani ambazo unatakiwa utumie. Umeelewa? Pale kipindi unapokuwa umeshamsoma kwamba labda wewe utakuwa subira hauna, labda ulivumilia kusema kwamba mke wangu hajataka, ngoja tu na mimi nikauke, nikae tu hivyo hivyo.
No. Ni hivyo hivyo, okay.
Labda wewe utakuja taka hivyo au hujawa na uwaredi wa hivyo.
Aha.
Sasa unatakiwa sasa umsome mke wako sasa. Unaona kama ulivyosema kwamba hapo mwanamke hata kwa pipi tu anajisikia fresh. Kuna vile vijimaneno, mke wangu nimekuletea zawadi, unajua ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unajua kwa vipi mke wangu njoo kwanza. Ndio pale nikasema kwamba kuna vimaneno fulani inatakiwa vitumie ambavyo viko amazing. Kiasi kwamba mke akuelewa hata kama alikuwa hajawa na uwaredi wa kufanya tendo.
Kwa kuelewa.
Kuna vimaneno vyenyewe unaweza kuvifanya yeye mwanamke akafanya sasa kulingana na ile maneno yako ambayo umeyatamka. Sasa unapokuja yeye hajataka, wewe unataka kuanza kumforce, hapo mna tofauti.
Umeyatamka pale. Naam, hivi ngoja kwanza, ni vipi mwanamke ambavyo anavyovitaka? Mfano, mwanamke anapenda kubembelezwa.
Yeah.
Ya, unaweza kaniambia ni vipi vingine ambavyo unaweza kumuingilia mwanamke hata kama hayupo kwenye waledi na akakutimizia?
Unajua mwanamke sio nataka hata unapotongoza. So mpaka mwanamke umpelekee kitu. Na maana unasikia kwamba da ule kaka ana maneno fulani matamu hivi ila hujampa kitu.
Hapa.
Ila kuna maneno fulani ambayo umempatia. Ana maneno matamu kiasi kwamba anakushawishi.
Okay.
Umeelewa kitu kama hicho? Hiyo kitu inatokea kiasi kwamba anakushawishi kabisa yani.
Ya, nimeelewa. Okay.
Da ule mkaka. Yaani kwa maneno yake utakubali, ana mashairi yule. Yaani unajua kuna wanawake wengine, yaani ukiona kama haelewi hip hop, wewe unamchapa R&B.
Kama elewa R&B wanapiga hip hop.
Kama elewa R&B unamchapa hip hop. Kama unashindwa kumchapa hip hop kuna mbona kuna marege sasa, kuna mambo unamchanganyia vitu sasa.
Basi kuna staili nyingine, piga reggae. Piga uzuu, muziki sijui unapiga ama piano nini.
Hiyo kumchanganyia vitu sasa ndio tu unaanza kumpatia mikwanja, hela yani.
Aha.
Unaleta tu manguo.
Mapema anafungua
Hapo sasa unaanza kumchanganyia sasa zile ni kwaito, reggae na nini, unaanza kumixia sasa kwa sababu yeye ameshindwa kuelewa hip hop.
na mixi.
Na yeye ameshindwa kuelewa R&B.
Na okay.
Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa uingize kwaito, kuna vile vitu ambavyo sasa hela, atahitaji hela, utampelekea yeye, anajikuta sana kupenda wewe kwa sababu ya hela, sio kwa maneno yako.
Sio kwa maneno
Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo sasa unatakiwa utumie ndani ya nyumba au chumbani ukiwa na mkeo, maneno ya taratibu ataweza kukuelewa kwa sababu wewe kama ni kumnunulia vitu vingi umeshamnunulia tayari.
tayari ni shida nini ya?
Yeah. Sasa pale kuna baki tule tu vitu kukumbusha kumbusha.
Tu maneno tu ya okay.
Unajua mke wangu nina nini hivi ninavyokupenda mimi. Hata sijui kama naweza kaenda kwa mwingine. Unaona unapoanza kunikatalia hivyo na mimi uko nahitaji. Hichi ni kitu ambacho kinachotoka hapa kwenye medula kinaingia katika maeneo ya kiuno, kinaleta yaani mawasiliano fulani.
Hapa kichwani, okay. Kiuno.
Sasa mimi nitashindwa kujihimili vizuri kiasi kwamba nitatoka nje, na nikijaribu kutoka nje mke wangu itakuja kutokea hatua mimi nitakusahau wewe. Na kwa kuwa mimi sijaanza kutoka nje, sitaki itokee hiyo. Naomba tu nielewe tu mke wangu, wewe nipe tu. Umeelewa? Kiasi kwamba anaweza kukuelewa kulingana na maneno ambayo utakayoyaongea, ndio.
Na maneno ambayo unamwambia na atakuwa nimuelewa kwa.
Yeah. Atakuwa ni muelewa, ni mwanadamu anaelewa hilo.